Ya, mambo vipi? Tuko maeneo fulani hivi, kijiji kimoja hivi cha wilaya ya Momba, kata ya Mkulwe. In short tuseme kijiji cha Mkulwe. Kwa hiyo tuko mazingira fulani ambayo mheshimiwa kikweli kajitahidi kwa upande wa kutunza hali na mazingira, kwa sababu anawapenda sana wananchi wake na umeona mazingira yanavyopendeza, bado mabichi kabisa. Kwa hiyo maji yako ndani, yani hiki ni kisima ambacho mheshimiwa amekiweka sawa, yani hataki wananchi wake wateseke. Unajua mheshimiwa ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo tupo toka tuangalie mbele, sio hapa, tuatuishie hapa. Hapa ni mwanzo, lakini tutazama hadi ndani tuangalie, je, ni kweli mheshimiwa amehifadhi maji kwa ajili ya jamii au wananchi wake? Twende tuzame ndani. Umetoka wapi mwanangu?
Mshatua tofali.
Kwa hiyo ushatoe tofali.
Nasumbuka na kulala.
Unasumbuka. Umeona bwana, mheshimiwa kweli kahifadhi maji. Huu nimekutana na mwamba mmoja kati ya binadamu ambao kweli anataka kujistiri katika hali ya maisha yake. Ametoka kufyatua tofali na nimemuuliza maswali kadhaa, ameniambia anateseka kulala. Kwa sababu gani? Anafyatua tofali ili apate nyumba yake. Bwana hongera.
Asante.
Lakini mheshimiwa, si utampa tena mingapi hiyo?
Eh.
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Nyama.
Unaona upo kufanya usafi.
Ndio.
Maji mnachota wapi?
Muni.
Muni. Kakinga nani haya? Maana unaona kama yako mengi kweli, maji yako mengi.
Kazinga diwani.
Nani?
Mateo.
Mateo. Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba Mateo kasha hifadhi haya maji kwa ajili ya jamii au kwa ajili ya wananchi wake.
Ndio. Ndio.
Naona uko na chuma vipi ya kwako?
Hamna ya mzee.
Ya mzee. Hongera, hongera, mnaitunza. Kwa hiyo unazungumzeje mama, si mitano tena au?
Eh, hakika.
Kwa unampa mitano tena. Kwa hiyo mheshimiwa, vipi ubunge?
Nao atapata.
Atapata. Basi sawa, haina shida basi. Endelea kufuafua, naona unafanya usafi. Yes, mambo vipi?
Fresh.
Where are you going?
I'm going to home.
To home.
Yeah.
Okay. Fifi is champion.
This is the champion.
Yes, international. Okay, sawa. Mheshimiwa from Mkulwe anapenda kutangazia mwananchi.
Kama vipi?
Utampa mitano?
Tano au wapi? Hapa hapa.
Sasa tuweze kuoje wewe. Hapo sasa bwana, unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Molly.
Wewe unaitwa nani? Unaitwa Moli nani?
Morrison.
Morrison nani?
Sufuku.
Simfuko. Unamjua J Boy?
Eh.
Imba nyimbo moja.
Wanawasha moto kuzima.
Bwana wewe. Na mheshimiwa kweli kahifadhi maji kwa ajili ya wananchi wake. Bwana, kama unavyomuona anaitwa Morrison Simfukwe, tumekutana naye mazingira fulani hivi, yuko na kina mjomba zake wanafyatua tofali na babu yake. Watu mmoja na huyu mjomba wake. Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Vizuri.
Kama unaona pambana.
Eh.
Unasoma?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
La ngapi?
Darasa la 5.
Darasa la 5 eh.
Ndio.
Unapataga ngapi kwenye unakuwa wa kwanza wa mwisho?
A kwenye B.
Unakuwa wa kwanza wa mwisho?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Kwani wa kwanza akigeuka, wa kwanza na wa mwisho akigeuka, yupi anakuwa wa kwanza bwana?
Wa kwanza na mwisho akigeuka? Wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Kwa nini wewe? Kwa hiyo utakuwa wa mwisho?
Hapana.
Bwana, tuko mazingira ya Moon Beach, Coco Moon. Unavyoona mazingira yako vizuri, yanaendana kweli na mheshimiwa diwani. Kuna Mwamengo hapa, tulia tumuoji kidogo kwa sababu tulikuwa tunaangalia mazingira, wewe tumuoji Mwamengo kidogo kama ana machache ya kuongea. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ile ngoma yako imetembea, komaa.
Ngoma imetembea, ngoma imetembea.
Unaonaje sasa kufanya track nyingine?
Bado nasubiri muda na muda bado hujafika.
Unaweza kutupa akapela kidogo ili kwa ile ngoma unaweza kutupa akapela kidogo?
Akapela naweza nikawapa.
Tupe tuone kidogo.
Naamka asubuhi alfajiri na mapema na wahi Mnyangekoni maana migodi haijatema nakuta chizi boti wamechili na matema.
Oya, ametisha sana. Huyu anaitwa Mwamengo TZ na yupo kupambana, anachetoa tofali apate hela studio ili akarekodi ngoma nyingine, au vipi?
Uhakika, uhakika.
Kwa hiyo unaambia nini mashabiki zako?
Nawaambia mashabiki wajitume, kama unavyoona mimi msanii kioo cha jamii napiga kazi ngumu kama hii.
Au sio? Kwa hiyo unazungumzaje kuhusu serikali yetu?
Serikali imefanya mambo makubwa kama unavyoona. Mheshimiwa wetu ametutengenezea maji ya kudumu hapa, tunafyatulia tofali kama kawa.
Kwa hiyo na maana unamshauri nini kwenye kugombea? Maana tunaenda kwenye hamu za kugombea hizi.
Safi kabisa, namshauri aendelee kutufanyia maendeleo makubwa na sisi tutampa ushirikiano mzuri.
Bwana, kama unavyoona Mwamengo TZ ni msanii wa Songwe na anamwambia mheshimiwa amefanya vitu vikubwa, maji tumepata, tunafyatua tofali na aendelee kugombea tena, tutampa tena mitano na mitano mitano staff, sio?
Hiyo uhakika kabisa.
Basi imeisha hiyo.
Hiyo imeisha.